Karibuni na ujambo ndugu msikilizaji, pia mtazamaji wa channel yako hii pendelevu Kuna Nini News. Ninayewakaribisha studioni si mwingine bali ni mimi wako Mwalelwa Msekejile ambaye nimekutakia usikivu mwema. Katika yale tuliyokuandalia leo, tunawaletea habari za mafunzo yaliyomalizika leo ambayo waliweza kuyapata polisi wanayohusika na masuala ya magereza, na hiyo bila shaka ni wale polisi wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo baada ya kuelimishwa kwa muda wa siku 10 mjini Bunia, ambayo ndiyo maskani ya mkoa wa huko Ituri. Na ni leo siku ya tarehe 1 Oktoba ndiyo mwandishi mwenzetu aliyeuawa huko mjini Goma aliweza kuzikwa katika maeneo ya Rutshuru. Ndugu mtazamaji pia msikilizaji wa Kuna Nini News, tunakukaribisha uandamane nasi tangu mwanzo hadi mwisho ili usiweze kupitwa na habari zilizo sahihi, tena habari mpya. Ni Jumanne hii ya tarehe 1 Oktoba ndiyo waliweza kuhitimisha mafunzo yanayohusu jinsi gani wanavyoweza kuzuia ugaidi na itikadi kali kwenye magereza. Mafunzo walioyatolewa na wataalamu wa kikosi cha kulinda amani cha Umoja wa Mataifa nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, MONUSCO kwa ufupi. Aliyedokeza habari hizo ni yule anayehusika na habari za umma kwenye MONUSCO maeneo haya, akijulikana kwa jina maalumu PIU, Bwana Jean Tobi Okala, Jumanne hii ya tarehe Oktoba 1 mwaka wa 2024. Kwa mujibu wa baadhi ya wale waliopata mafunzo hayo, wamoja wao waliweza kufurahia mafunzo wakiweza kujieleza mbele ya vyombo vya habari, haswa wale waandishi waliokuweko, licha ya kwamba wengine hawakuweza kuzungumza kwa sababu si rahisi watu wote waliohudhuria au walioshiriki mafunzo hayo kila mmoja kupita kwenye mzindaro. Bila shaka wale waliojieleza waliweza kupongeza mafunzo waliyoyapata, wakisema kwamba walielimishwa kabisa ya kutosha jinsi wanavyoweza kukinga mambo ya ugaidi kwenye majolo, kumrazi kwenye majela kama vile walivyoongea. Ninapozungumza na kujaribu kuwanukuu jinsi walivyoongea, ni kwamba nikiwanukuu, mafunzo haya iliweza kuturuhusu kujifunza zana fulani za kimsingi kuhusu kuzuia ugaidi, mapambano dhidi ya itikadi kali na misimamo mikali ya jela. Maamzuri yote yaliyotengenezwa yana asili ya kielimu na yameturuhusu kutumia mbinu, kanuni na mbinu fulani ili kuboresha ujuzi wetu katika nyanja hiyo. Wao waliweza kuongea. Pia lilikuwa ni swali wakati wa mafunzo haya ya kuwapa washiriki wote zana za kimsingi katika utekelezaji wa nyanja zao. Mafunzo haya yataturuhusu kusahihisha data za kimwili au za kidijitali ili kubaini matokeo yanayofaa kwetu. Tuzingatie upya nguvu, juhudi na rasilimali zetu wakati wa uchunguzi wetu wa yale yanayotuhusu. Mwisho wa kumnukuu. Na aliyetamka hayo miongoni mwa wale ambao waliweza kupata mafunzo, kauli mbiu iliyoandaliwa inamaharisha uwezo wetu kwa lengo la kuzuia uhalifu, lakini pia zana mpya kwa lengo la kuzuia uhalifu katika mazingira ya magereza. Ni kweli kwamba mada zilizozungumziwa zilikuwa za kina, kwa maana kwamba tulitambua zana na kanuni za msingi, lakini kwa kiwango chetu, kwa kuona mfumo ambao tumeunganishwa nao wa kimwili, hii itatuwezesha kuhusisha pia dijitali kwa lengo la kuimarisha uchunguzi wetu katika nyanja hii.
Maneno haya ya mwisho bila shaka ni ya Bwana Isaac Mugisa, wakala wa utawala wa daraja la pili katika mahakama kuu ya Bunia huko Ituri, kwani naye aliweza kushiriki kuanza tarehe Septemba 20 hadi tarehe Oktoba mosi, Jumanne hii. Alishiriki huko Bunia pamoja na maajenti wengine 24 kutoka mnyororo wa magereza ya Kongo, ikiwa ni pamoja na wanawake 7 katika kazi iliyofanyiwa kwa muda wa siku 10 juu ya mapambano dhidi ya ugaidi na itikadi kali ndani ya magereza. Mafunzo hayo yalimalizika Jumanne hii ya Oktoba mosi mwaka wa 2024, nayo yaliandaliwa na ofisi ya Umoja wa Mataifa ya utawala wa taasisi za sheria na usalama OROLC. Lengo lake lilikuwa ni kuwapa zana na vifaa vinavyofaa wale wote walioshiriki mafunzo hayo ili kuzuia hatari hizi na kufanya uchunguzi kuhusiana na vitisho vya usalama. Lakini pia ilikuwa ni kuzuia gereza lisiwe mazalia au maeneo yanayoweza kutokea ndani ugaidi. Kwa upande wa afisa wa polisi wa mahakama Sylvie Binan aliyefuata mafunzo haya ili ionyesha mtazamo, aliweza kuonyesha mtazamo wake kwa watu wanaomzunguka, iwe gerezani, kwenye mazingira au katika jamii, kwa ajili ya marekebisho ya tabia mbaya zinazokaribia itikadi kali. Lakini inatokana na ushirikiano wa wananchi kuongoza vita hii dhidi ya itikadi kali. Kifupi kuhusu mafunzo hayo ni kwamba wale ambao waliweza kuelimishwa kwa sasa wana uelewa wa jinsi wanavyoweza kuweza kukinga ugaidi unaoweza kutokea kwenye majela ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, haswa wale ambao waliweza kupata mafunzo huko mjini Bunia, mafunzo ambayo yalichukua muda wa siku 10 mfululizo. Tumalizie habari zetu na habari za mazishi ya yule mwenzetu mwandishi wa habari ambaye aliweza kuuawa kwa kupigwa risasi katika mji wa Goma siku ya Ijumaa iliyopita ya tarehe Septemba 27. Ni hatimaye Jumanne hii leo ya tarehe Oktoba mosi mwezi huu, yaani tarehe mosi ni tarehe 1 mwezi wa Oktoba mwaka wa 2024, ndiyo aliweza kuzikwa mwenzetu mwandishi wa habari Bwana Edmond Monja Bahati aliyekuwa mratibu wa Redio Maria ya huko Goma. Mazishi ilifanyika eneo linaloitwa Bunyangula huko wilayani Rutshuru, wakikuweko watu wengi sana kutoka sehemu mbalimbali na wajumbe wengi waliokwenda kuhudhuria mazishi ya marehemu aliyeuawa katika mji wa Goma. Aliyetuambia hayo ni mwenzetu Ruti wa Seburo Eric Rushati aliyehudhuria mazishi hayo tangu mwanzo hadi mwisho. Basi mwili wa marehemu upumzike kwa amani. Na ni kufikia taarifa hiyo ya kuzikwa kwake mwenzetu Bahati Edmond, ndiyo sina cha ziada, nimekamilisha yale niliyoandalia leo. Mlikuwa nami Msekedide, ninayekuomba kabla uondoke, wewe ambaye bado ulikuwa hujajiunga nasi, usiondoke kabla huja subscribe na kushare vile vile link kwa wengine. Ukiacha comment yako utakuwa umesaidia zaidi ili tusonge mbele na kesho tuje kwa kishindo. Hadi hapo tutakapokutana tena. Hii ni Kuna Nini News. Kwaherini.